Karibu sana, naitwa Samitambo kutoka Onpointgraphics na nakuletea series ya mbinu pamoja na tricks mbalimbali ambazo mtu anaweza kutumia katika programu ya Adobe Illustrator. Leo nitaenda kufundisha namna ya kuweza kuweka gradients kwenye maneno. Tumeshaandika maneno yetu hapo tayari. Font nimechagua Montserrat na nimeweka extra bold. Hii hapa ni free font ambayo inapatikana kwenye kompyuta yako. Lakini pia hapa kwenye ukubwa font size nimeweka 110, nadhani inatosha, na nika arrange paragraph yangu hapa ikae katikati, align center. Baada ya hapo nitachofanya hapa, ukija kuweka gradient haitokubali. Kwa mfano kama hii hapa gradient yetu nitaselect, na nikija kuweka kama hapa haito act kitu chochote, haitoonesha kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu maneno yapo katika mfumo wa maneno, hayapo katika mfumo wa text, kwa hiyo hayawezi kubadilika na kuwa na gradient. Nitachofanya, ukishaandika maneno yako kama hivi hapo yanavyoonekana, unachotaka kufanya, nenda kwenye window kisha ka select appearance ambayo ni hii hapa. Select appearance itakuja kukaa kama hapa. Unaweza kuisogeza pembeni wewe tu mwenyewe unavyotaka, ukasogeza pembeni kama hapa, ili mradi maneno yako uweze kuyaona kwa ukubwa zaidi au vizuri zaidi. Unaweza kuweka juu au whatever. Na kisha baada ya hapo utakuja huku chini huku add new fill, utaselect add new fill, itakuja kutokea fill kama hii hapa inavyoonekana. Na baada ya hapo unaweza kuja hapa hold shift key to bring up alternate color URI. Hiyo sio wewe, hapa select tu hivi, kisha njoo select gradient ambayo kama hii hapa, uta select gradient kama hivi, na kisha hapo itakuwa imeshakubali maneno yako kukaa gradient. Baada ya hapo ukishafanya hivyo, utakuta huku kwenye appearance panel imekaa kama hivi hapa, na hapa chini kuna gradient type ambapo utakuja kuselect edit gradient editing mode. Utaselect na kisha ukisha select hapa njoo select editing mode, kisha open gradient pop up hivi ni hii hapa. Na baada ya hapo unaweza kuselect hivi hapa, zipo nne. Hii hapa ni by default, ukaselect hizi ukaziondoa kama unataka uweke gradient yako iwe na pande mbili peke yake. Kwa hiyo hapa nitakuja kuselect kama hivi, una double click hapa, utakuja kuselect kama hivi, uta double click na kisha itatokea pop up. Ikikaa kama hii hapa, utaangalia kama unataka utumie color picker kuselect rangi, nani rangi zako, au utakuja kuselect hapa na kisha utakuja kuangalia rangi ambayo unazihitaji. Kama huku mimi nitaweka rangi ya kijani kama hii hapa ambayo nimeselect hii, na huku pia nitakuja kuselect, nita double click hapo, nitakuja kuweka rangi nyingine ambayo kwa mfano kama hapa nitaweka rangi ya chenza kama hii hapa, au rangi ya njano kama hii hapa, au utaselect rangi yote ambayo unaona kwa wewe mwenyewe itakuwa inafaa, utajaribu na kisha ukiona inafaa basi utakwenda kuitumia. Lakini mimi naona best suit one, hii hapa rangi ya chenza kama hii hapa inavyoonekana. Kwa hiyo inakuwa tayari nimeshafanya gradient yangu. Naweza kuja hapa nika select nikaondoa hii hapa appearance panel kama hivi, na kisha nikaja kuselect gradient tool huku na maneno yangu hapa nikaja kuyaweka ninavyotaka mimi, kama nataka ikae hivi au nitataka ikae hivi au nitataka ikae kama hivi, whatever unavyohitaji wewe mwenyewe utafanya kama hivi inavyoonekana. Kwa hapo inakuwa tayari tumeshaweza kuyafanyia maneno yetu, kuyawekea gradient. Kwa hiyo hii hapa ni video ambayo nilikuwa nakufundishia namna ya kuweka gradient kwenye maneno. Asante sana, tukutane kwenye video zingine ambapo tunaenda kuangalia mbinu mbalimbali na tricks mbalimbali ambazo tutazitumia kwenye programu yetu ya Adobe Illustrator. Fanya practice, unapokwama basi utika kwenye comment hapo chini, lakini kikubwa usahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare. Mimi ni Samitambo kutoka Onpointgraphics. Asante na tukutane video inayofuata.